Sana kwa ajili ya wakati huu, na tumeanza vizuri na tulitazamia kwa muda jambo hili la kongamano ya umisheni ambayo iko chini ya Tanzania Missions Network, ambayo ni chombo cha wazalendo, chombo cha wazalendo. Haleluya! Kwa ajili ya kuwafikia watu wetu wenyewe, kama tumesikia mafundisho. Ikitokea siku ukaona mgeni, ni kwamba amenogewa na hayo maono akaamua kuunga, maana hakatazwi, lakini chanzo ni wazalendo. Haleluya! Je, tunakataa wageni? Hapana, lakini mcheza kwao hutuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwenyeji wenu, niseme karibuni, mjisikie nyumbani. Haleluya! Lakini pia ni mmoja wa walezi wa Tanzania Missions Network. Hata nikijaribu kuchomoka, kuna mtu anaitwa Shigongo ananibana kweli. Sasa ameshakuwa pia kijana wangu, rafiki yangu, kwa hiyo nashindwa. Ukikaa kidogo, baba, nakuja ofisini, nini tena? Lakini naomba niseme napenda maono haya, na mimi huwa naambia kanisani, napumua umisheni. Bwana asifiwe sana. Najua ya mafundisho ni ya kwetu kwa kweli, maaskofu na wachungaji pamoja na viongozi wa kanisa pamoja na watu wengine wote mnakaribishwa, washirika wengine, lakini ni ya kwetu. Najua sisi tukiyashika ni rahisi kwenda kwenye makanisa yetu. Sisi tusiposhika kama kiongozi, hata washirika wakiinuka inuka hawawezi kwenda mbali. Kweli si kweli? Kwa hiyo mimi nikuombe pia, na kesho sasa, leo tuma message bwana. Unajua sasa hivi tunazoea hizi semina sana, si ndio jamani? Tunaona ni makongamano tu, kama kongamano ni hapana. Kuna vitu kila mtu Mungu amempa kivyake. Kwa kweli mimi nimeshindwa kula nyani, itabidi nikienda kule siku hizo nifunge na kuomba. Nitakuwa kwenye maombi ya kufunga mpaka nirudi. Lakini unaweza kunipa neema, si unaona jamani? Sio jamani, tunachukulia ni rahisi, lakini kweli ni rahisi kula nyani? Watu wa Mungu tuseme, ni rahisi kula nyani eh? Nilikuwa nchi fulani, nitaje Korea Kusini, nilikuwa na mchungaji wawili na mke wangu, tukaletewa wale konokono wa baharini. Sasa ukiheshimiwa unaletewa akiwa hai wakiwa hai wanatembea kabisa. Ndio kaniambia baba, yani hii ni heshima ya ajabu. Naona wakikupatia na kondoo na sasa na special food mbwa ila sikupewa mbwa, msije mkanitenga. Sasa walipoona wale konokono wanatembea hivi, wakisema hatuli hatuli, wangekuwa wamepikwa sawa, wanatembea tunawaona hivi. Sasa mimi ikabidi nipige. Kwa hiyo mnaweza kanipa pia neema ya nyanya ikabidi tu nipige. Wao wakatafutiwa chips mayai na mke wangu na wachungaji wawili, lakini ikabidi mimi nifanyeje? Maana mimi nilikuwa kiongozi wa msafara, wameniheshimu. Kwa hiyo naomba niseme karibuni. Haya maono tutaendelea kuyafahamu. Kuna vipeperushi vilikuwa vya kutosha, watu wapewe. Na pili, tuelewe kwamba haya ni kusaidia kanisa, ni kusaidia nini? Kanisa. Bwana asifiwe sana. Na pia tutaendelea na hizi kongamano la pamoja, lakini pia unaweza ukawaita kama kanisa lako au dhehebu lako wakasaidia huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tutaweza kuwaita. Kuna mwalimu mmoja ambaye nilimfahamu kupitia network hii Yohana Paulo, kwa miaka zaidi ya 10 sasa anakuja hapa. Hata mwaka jana alikuwa hapa na tumesikia mwalimu Kengera na wengine. Kwa hiyo naomba nifanye la mwisho kabla sijamleta Askofu Ayubu Muna ambaye atatupa neno fupi la ufunguzi na kutuombea na kutamka rasmi kufungua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huu nimkaribishe, kabla simkaribisha Askofu Muna, sababu Askofu Muna atakapomkaribisha atatoa neno la ufunguzi na kuomba na kutamka rasmi kufungua hii kongamano, na ndio atamleta mwalimu kwa kipindi cha pili.
Naomba tukae, watumishi wa Mungu. Nikitambua uongozi uliopo mahali hapa, Ingawa watu wa protocol wanasema hiyo haifai, ila sasa tuitumie ile kuokoa muda, kuanzia askofu mkuu pamoja na timu ya Tanzania Missions Network, lakini uongozi wetu wa CPCT, watumishi wa Mungu na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuahidi siwezi kabisa kuchukua muda kwa sababu mimi nimekuja kama mwanafunzi kujifunza. Sijajua ni kwa nini rafiki yangu Askofu Mkwenda hakuwahi kuniambia kwamba ni mlezi wa kitu kizuri kama hiki, isipokuwa kwa mara ya mwisho ambapo ndipo tulikutana na ndugu yangu Chigongo, ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kutambulishwa. Na kilichonivuta sio kwamba mahali tulikuwa tunakutana ni mahali pazuri tunywe chai, kilinivuta ile mission. Nilipoiona kuna kitu kama hiki, nikasema lazima nifike ili nisikie. Nimegundua hivi kumbe hata sisi ambaye tumefikiwa kwa maana ya kanisa, kumbe bado hatujafikiwa ili tuwe na mtazamo wa kimisheni au wa kitume, bado hatujafikiwa. Kwa hiyo tusije tukaamini tu tumefikiwa, bado hatujafikiwa. Na hii ni kampeni kubwa mno, lakini nafikiri tupate nafasi nzuri sasa tuwasikilize watumishi wa Mungu ambao wana maono, sio tu kutuhubiri, lakini wanaishi. Maana leo nikamata sana ni juu ya ushuhuda. Ushuhuda sio habari ya kusikia, ni habari ya kujionea wewe mwenyewe na kuexperience. Kuexperience ni kufanyaje? Yaani wewe una uzoefu nayo. Nimeongezewa sana hapa nani? Uzoefu binafsi. Unapata ule uzoefu binafsi kwa kweli. Ukishuhudia kwa mfano jamii za kifugaji, wanaume huwa wanaenda jando, tumie lugha nzuri, kwenda tohara, si ndio? Ile huwa haiwekwi ganzi. Sasa kama ninayeongea hapa nime experience, najua utamu wake. Hii ya Kiswahili ya kuweka ganzi, yani ni kweli umefanyiwa, lakini huna utamu wake. Sasa wale ndugu zangu wa Masai na wafugaji wengine wanajua ile bila ganzi inaingiaje. Kwa hiyo hata ukimueleza anaelewa. Mungu atusaidie sana. Tunapaswa tuwe mashahidi kweli kweli. Na nilikuwa napata shida kwamba siwezi kuongea tofauti na kile ambacho pia asubuhi ya leo nimesisimuliwa sana. Iweni na nia ile ile ambayo ilikuwemo ndani yake. Mungu akubariki sana. Yaani haya mambo ni ajabu sana. Mimi nimekuwa nikizungumzia nia kwa maana ya unyenyekevu na kuangalia wengine. Kumbe ni umisheni bwana. Sasa tusipoteze muda. Mimi nataka aje tusome neno. Nimeambiwa tusome neno alafu tufungue. Sawa jamani? Tuanzie sura ya pili hiyo hiyo wa Filipi, tuanzie mstari wa 3. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu. Twende na hiyo mind ya kimisheni, ya kitume. Tusifanye kwa kushindana. Kila mtu hapa ndio litaka. Kila mtu na afanye nini? Amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tuanze kumwangalia nje ya sisi, nje ya mimi. Huo ni umisheni kweli kweli. Kila mtu aangalie mambo ya asiangalie mambo yake mwenyewe. Ningeshangaa kama angesema aangalie mambo yake. Umisheni hauna hiyo. Usiangalie mambo yako mwenyewe, bali kila mtu afanye nini? Aangalie mambo ya Wahadzabe, aangalie maisha yao, aangalie hatima yao, aangalie wale Waswahili, aangalie wale watu ambao tunawaogopa ni wazuri sana, ikiwa tutakuwa na moyo na jicho la Mungu katika kuwatazama. Sasa siku hizi tumegawanyika, wengi tunapanda makanisa kwa sababu zetu. Ukweli hatuwafikiri watu, tunafikiri kwa ajili yetu. Mfano Samahani wachungaji, mniwie radhi, makanisa mengi tumejaza hapa mjini, sidhani kama tunataka tuwafikie watu. Mi nafikiri tunataka maslahi yetu. Kwa nini makanisa yanabanana sana kwenye mitaa ambayo kuna matajiri tajiri na nini, mtu anang'ang'ana na yeye anasema niweke hivi? Ni kweli anaona hao wanaenda motoni au anafikiri nikiweka hapa kibanda changu kioski kitachanganyia? Sasa hizo sidhani kama ni umisheni. Umisheni ni zaidi, tuangalie kule ambako pengine hata watu wengine hawawaangalii na tukawafikie. Ingine sitaki kusema, ameisema sana, tuache nafsi zetu, tukubali kuingia huko. Hii ni moyo wa kimisheni kabisa, na Yesu Kristo alifanya hivyo, akaacha utukufu. Nafikiri tungeacha, sio kwamba tutoke wote, haiwezekani, lakini tuanze kuwa na mtazamo huo, maana haiwezekani kwamba tufunge pia makanisa ya mjini. Si haya ndiyo Yerusalemu? Si haya ndiyo yatakao sapoti? Ni haya ndiyo ambayo yanaweza kusaidia kupeleka wamisheni na kila kitu. Sio kwamba tuache, lakini tuanze kuangalia kwingine, tuanze kuangalia tabu zao. Mimi nimejifunza sana na ninasikia vizuri sana. Mwisho ambayo kila mmoja hasa vijana watafurahia, Biblia mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Jamani, nawaambia kweli, kujishusha na kwenda kula nyani kule, huyu baba Mungu atamuinua sana. Hata ile kuja tu hapa na sisi tunasikia kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, hiyo ni umeinuliwa kabisa. Hakuna mtu ambaye amejihusisha na umisheni Bwana akamwacha hivi hivi. Hakuna mtumishi ambaye amejihusisha na kazi ya kuwaangalia wengine na kuwafikia Bwana akawaacha. Hakuna kanisa ambalo limehusika na kazi ya umisheni Bwana akawaacha. Umisheni unainua, umisheni unabariki, lakini tusitangulie hiyo, tuwaangalie wengine na Bwana atatuangalia sisi. Ukiona wakina Shigongo wanajitoa hiki, bila shaka wameona ukienda kwenye umisheni unagusa moyo wa Mungu, na Mungu ukiugusa moyo wake akifurahi, utastareheshwa, utainuliwa. Si useme amen? Utatendewa maajabu, utashuhudia hakika Kristo hatarudi mpaka neno la ushuhuda liwafikie mataifa yote. Baada ya kusema haya, naomba nimshukuru Mungu na tuendelee na kongamano letu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa kutupa kibali na neema kukutana hapa. Tunatetemeka kwa sababu mambo haya ni makubwa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu bado unavyo vyombo ulivyojichagulia mwenyewe. Basi kwa unyenyekevu mkubwa tunajiweka kwako. Karibu Bwana utunenee, karibu Bwana utufinyange, karibu Bwana utufungue macho ya kimisheni, tuanze kutazama kama unavyotazama. Karibu tupe moyo wako Kristo, moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Na asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa kila mmoja, kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Naomba nitamke kwamba semina yetu ya 2026 hapa Arusha ya kimisheni imefunguliwa rasmi katika jina la Yesu, amen.
Tumebeba neno la uzima, mitaa gizani, kuifikia kila nafsi kule mbali porini.
Na bila kupoteza muda, nilipewa pia heshima kumkaribisha mwalimu wetu. Naomba tumpokee kwa makofi.
Twaenda, hatuna woga, twaenda, kuvusha mipaka yote.